Kwa inaonekana kwamba hapa kuna kitu.
Karibuni, karibuni wa baba. Asante baba, tumepo hapa na maji yakaja mpaka akafika mpaka nyumbani maji baba. Maji yakajaa mpaka nyumba ikabomoka, nimekaa hapa hapa. Nimehama ndio nikahama, maji yakanizidi, nimehama nahamia kwa Sukuma huko, ndio akaenda kunipokea. Ndio maji yakanikwenda kwa Sukuma, naona watoto wanaanza kuhangaika njaa. Nikasema nirudi hapa hapa nikafue nyumbani pangu penye maji. Hapa.
Ndio.
Nimepotea vitu vingi baba, nguo, vyombo vimeenda na maji.
Ndio.
Chakula chenyewe nimekuwa nimelima huko, maji yameondoka, yameondosha yote. Naomba serikali nisaidie chakula baba yangu. Pakuikaa baba yangu. Shukrani mama. Shukrani mama yangu.
Bibi, jumuiya ya wazazi wilaya Momba, jumuiya na wewe basi popote.
Nimeshukuru.
Asante.
Bibi, mimi ndo mwenyekiti wa wazazi wa wilaya hii.
Nimeshukuru. Baba.
Chukua hii itakusaidia sabuni.
Asante. Nimeshukuru baba we. Nimeshukuru.
Pole sana.
Asante. Pole bibi.
Pole sana.
Na nyumba inaanguka na vyombo humo humo, na vyombo humo vinaharibika. Kula vimepotea humo humo na nguo humo humo. Serikali inisaidie chakula na nyumba.
Bibi, kwanza pole sana kwa janga lililokukuta, lakini kwa bahati nzuri ipo Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Sana.
Sisi kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi CCM tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaona watu ambao mmeathirika na mafuriko hayo.
Sawa.
Kwa tumeleta chakula, nadhani utapata taarifa kutoka kwa viongozi wako.
Sana.
Kwa Mungu akusaidie na Mungu akubariki, na chama kipo pamoja na wewe, na tuendelee.
Sana. Sana.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Mimi ndo mwenyekiti wa leo nilikuwa nafanya maadhimisho ya wiki ya wazazi kiwilaya katika kata ya Kamsamba kwenye kijiji hiki cha kwenu.
Sana. Sana, nashukuru. Sana.
Kikubwa nimekuja kuwapa pole nyinyi ambao nimefikwa na maji, wahanga.
Sana. Na
Mmeingiliwa na maji, makazi yenu yamebomolewa, mmekosa chakula, mashamba makubwa mliokuwa mmelima yamezama kwenye maji.
Vimezama.
Kwa hiyo chakula hamna, makazi mmepotezewa na rasilimali nyingi.
Hamna.
Tunatambua hivyo, serikali imelisikia kilio chenu.
Sawa.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao kinaongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa Dr. Samia ambaye ndio rais wetu, atasikia kilio na ameshasikia hiki kilio na pole sana.
Sana.
Kwa hiyo nafikiri sisi tumekuja hapa kuwapa pole.
Sana.
Tumekuja na kidogo kilo kama 620 za unga. Vitagawiwa taratibu, lakini na taslimu pesa.
Sawa.
Tutakuja nawapa viongozi watagawa kwa utaratibu mzuri na chama kikithibitisha huo mgao.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Pole sana.
Mwezi wa kwanza maji yanatutiririkia, yaani yanatuvamia kila kona, yani kila tunajaribu kuweka matuta, lakini maji yanapenya tu kadiri ya uwezo wa maji, tukashindwa.
Ndio.
Mwisho nyumba zikaanza kukimbia, tukaanza kujikimbia wananchi ambao tunaovamiwa maji. Serikali sana sana tunaomba itutengenezee mfereji kama Lintech ili maji asiyo kanatuvunja kiasi hiki, yawe yanaserebuka tu kwenda ziwani, maana si hapa tuko kwenye bonde sana. Serikali itutengenezee shule ambayo haipo kwenye maji. Pili, itusaidie na chakula ambao tuliotingwa na maji, chakula hatuna saizi.
Hizi kilo 620 za unga wa sembe kwa ajili ya wahanga ambao mpaka sasa hivi hawana makazi baada ya makazi yao kuingiliwa na maji, kaweza kugawa kulingana na ukubwa wa familia, kulingana na wahanga, pesa takriban shilingi 561,100 iko hizi hapa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.